Lakini nikiwa naambatana na kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu ndio muasisi wetu, tuna haki ya kumuenzi kwa vitendo, kwa sababu mengi aliyotuachia, misingi na maono yake tunafaa kuyaenzi kwa vitendo, hasa hasa sisi vijana tunaokuwa. Kwa mimi nipende tu kutoa wito kwa vijana wote tupate kukumbuka nyumbani, tuwasitiri sitiri nyumbani kwenu, kwa sababu nyumbani hata ukizunguka lazima utarudi kwenu. Kwa ni vyema zaidi uache alama. Hivyo baada ya kufika hapa katika shule yangu ya msingi Nyerere, nikaa nimekutana na mwalimu mkuu. Baada ya kuwa amenielekeza changamoto zilizopo katika shule hii, hivyo nikaa nimewia radhi kutoka ndani ya moyo wangu, nikaamua kufanya kitu cha kumbukizi katika shule yangu, kwa sababu katika mafanikio nilionayo japo ni kidogo, na katika mihangaiko yangu shule yangu kwa namna moja ama nyingine inahusika. Kwa maana hiyo nikaa nimechukua photocopy machine ambayo ndio hii hapa, lakini nikaa nimechukua na kompyuta, nikaa nimechukua na rim paper kama 20 ambavyo vimegharimu zaidi ya milioni 6 kuhakikisha walimu wangu japo wengine wamekwisha staafu, lakini waliopo na wanafunzi waliopo kwa changamoto za kuchapiwa mitihani na changamoto za kifedha kwa wazazi, na imani nitakuwa nimetatua kwa kiasi chake. Kwa hiyo nikaa nimewia radhi, nimetoa vifaa hivyo kwa moyo wangu mmoja ili vipate kusaidia shule hii ambayo imeweza kunifanya mimi leo nipate kuwepo hapa na nipate kuishi hata huko niliko. Kwa ndugu wananchi, ndugu wanafunzi wenzangu ambao wapo hapa, lakini pia ambao wamekwisha maliza na vijana wengine na wadau wengine, kama mtaweza kwa uchache wenu mlionao na kwa uwezo wenu mlionao, naombeni mpate kusapoti kule mlikotoka, kwa sababu nyumbani ni nyumbani na mkataa kwao ni mtumwa.
Zawadi yetu kubwa ni kukumbukwa na wanafunzi wetu. Kwa hiyo mwanafunzi wetu Joseph leo ameamua kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusaidia jamii. Mheshimiwa Rais Mama Samia anatusaidia kujenga miundombinu. Joseph ambaye leo amekuja hapa Kilario ametuwezesha kutupatia vifaa kwa ajili ya watoto wetu. Ninao wafahamu ni wale wenye nia ya kugombea ubunge kuja kufanya siasa, ndio wanakuja kuleta vifaa fulani, tena wanaleta kimya kimya, hawafanyi hadharani kama walivyofanya leo. Kwa hiyo Joseph, tunakushukuru, na wana Bunda tuige mfano wa Joseph wa kutoa kidogo kwa ajili ya wengine. Kadri unavyotoa unabarikiwa sana. Na niombe walimu, tumepewa kompyuta nzuri mpya kabisa ya kisasa. Sasa niombe kompyuta hii iendelee kuwepo, sio inaingia leo kesho imeibiwa, kwa sababu kuna tabia ya wiziwizi huku. Ikiibiwa mkuu wa shule, najua wewe utakuwa umeuza. Kwa hiyo natamani iendelee kuwepo na ifanye kazi iliyotarajiwa, na fotokopi hii ifanye kazi ile ile ambayo imepangiwa nayo, sio mnakuja na kazi zenu za huko mjini mnakuja kupigia fotokopi ya shule.
Nikiwa kijana na nikiwa mdogo, hiyo kauli Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaiongea sana. Alikuwa ananukuu kauli au nukuu ya Rais Kennedy wa Marekani kwamba usiulize Tanzania itakufanyia nini, ila jiulize umeifanyia nini Tanzania. Kwa hiyo huyu kijana kwa kweli ametuchallenge hata sisi tunakotokea huko kule shule tulizosoma tuwe tunakumbuka kama ni shule ya msingi na sekondari tunasaidia. Unaweza ukasaidia dawati moja, unaweza ukasaidia rimu, unaweza ukasaidia kukarabati choo au ofisi. Na kwa leo kwa kweli amefanya mambo makubwa. Tumeona hapa ameweza kutoa msaada wa fotokopi, kompyuta mpya kabisa ya kisasa na rimu yenye zaidi ya shilingi milioni 6. Sasa hii iwe chachu hasa kwa vijana Tanzania nzima, lakini hususan katika mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda na halmashauri ya mji wa Bunda, kuhakikisha kwamba tunajitolea kushiriki kwenye hizi shughuli za maendeleo na kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kujifunza na kujifunzia. Kwa hiyo hii imetuamsha na kwa kiasi kikubwa tutaendelea kuhamasisha na tunatoa rai kwa vijana, wadau mbalimbali wahakikishe kwamba wanatoa mchango wao katika sekta ya elimu na sekta ya afya ili kuboresha hizi huduma, basi na wananchi waweze kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora na zinasaidia kabisa katika kusukuma gurudumu la maendeleo la nchi yetu.
Ilikuwa na changamoto kubwa kutokana na wingi wa wanafunzi tulionao. Tuna jumla ya wanafunzi 1236. Kwa hiyo gharama za kuendesha ule mtihani ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa katika kuwezesha watoto angalau kile kinachotolewa kwenye karatasi kiwe kumbukumbu katika maisha yake. Kwa hiyo ilikuwa inatupelekea mpaka wakati mwingine tunaandika ubaoni. Mwalimu anaumia kuandika ubaoni maswali 45. Uwepo wa photocopy mashine hii pamoja na kompyuta na vifaa vingine vilivyoletwa utatusaidia kurahisisha katika zoezi la ufundishaji na ujifunzaji, lakini utatusaidia katika zoezi la ufanyikaji wa mitihani, kwani kabla ya photocopy hii kuwepo tulikuwa tunatumia gharama kubwa kwa wazabuni kulipia, na hivyo shule ilikuwa inaingia kwenye madeni makubwa, na tulikuwa hatuwezi saa nyingine kulipia hadi inatupelekea walimu wetu kuandika mtihani, maswali au mtihani kwenye ubao, ambapo walikuwa wanatumia nguvu nyingi. Kumbe tungeweza kupata hiki kifaa ambacho kinarahisisha kazi katika zoezi la ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo tunamshukuru huyu mdau ambaye ametoa photocopy mashine, ametusaidia ili tuweze kusevu fedha zilizokuwa zinatumika katika stationaries kwa zabuni ziweze kufanya mambo mengine ikiwemo ukarabati na kubuni mambo mengine ambayo yatakuwa ni tija katika shule yetu.